Kama unawaza Diamond Platnumz pengine Wasafi Media na uwekezaji mwingine aliofanya ndo uwekezaji wake wa mwisho, basi kuna taarifa njema kukuhusu au inayotakiwa ikufikie sasa hivi. Hii ni kwa mujibu wa Chawa Promax, siku hizi anajiita Mzee 7. Chawa Promax ni Baba Levo bana. Yanamuitaga Diamond Platnumz Lukuga. Yanasema anasikia Mondi amenunua kiwanja chenye ekari 2 njia ya Kawe. Anasema sasa hivi Diamond Platnumz na Mwinyi ni majirani, na anapiga marufuku kali kwa wauza maua kuuza maua karibu na kiwanja cha Diamond kwa sababu anataka kiwanja kionekane. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, and of course always niko hapa na Silent Ocean. Kila siku nakukumbusha kwamba hawa bana wanahakikisha mzigo wako unafika nchini Tanzania kutoka nchi zifuatazo: China, Uturuki, India pamoja na Dubai, bila kusahau Marekani. Yes, kwa wale wa China, mizigo wanaofungia China wanafahamu kwamba mwezi wa kwanza ni Chinese New Year, ambapo baadhi ya makampuni hayafanyi kazi, lakini kwa baadhi ya makampuni ambayo yanafanya kazi, Silent Ocean kupitia Kilimanjaro Star Cargo, wao wanaendelea kuleta mizigo nchini kama kawaida. So mzigo wako utaupokea vizuri kabisa, utume, kwa sababu Silent Ocean wanaendelea kufanya mapinduzi makubwa kwenye upande wa cargos hizi. Sasa mzigo ukiagiza kutoka China utaupata kuanzia siku 28 mpaka 30. Lakini pia kwa Dubai ni siku 18 tu, Uturuki ni siku 42. Kwa ndege pia usafiri wa ndege unapatikana kwa Uturuki na Marekani. Kama ukitumia meli kwa Marekani utapata mzigo wako ndani ya siku 45 au 60, lakini kama ni ndege ni siku 7 au 10. Kumbuka kwamba India wanashughulika na mambo ya machines pamoja na nguo, lakini pia Marekani mambo ya cosmetics. Yes, tuko nao hapa Silent Ocean, Simba wa Bahari, kama ambavyo siku zote nakwambia kwamba hawa ndo watu wa kuwakimbilia kwa wewe mfanyabiashara, kwa sababu wao ndo wafalme wa bahari. Sasa Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz, mwenyewe anajiitaga mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz. Babake mwenyewe sometimes anamuita Lukuga. Yeye ametupa siri ambapo anasema kwamba amesikia kwamba Diamond Platnumz amenunua kiwanja cha ekari 2 barabarani baada ya njia panda ya Kawe. Hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yeye ameweka picha ya Diamond Platnumz na kuandika hivi: juzi nimemkataza Lukuga vitu 9, kimojawapo ni mwaka huu asicheke na kima. Alafu akaendelea kwa kuandika, 70% ya walioshindana naye wameishiwa nguvu this time. Baba, nimefurahi kusikia umenunua kiwanja pale barabarani baada ya njia panda ya Kawe. Heka 2. Anasema kwa sasa wewe na Mwinyi ni majirani. Safi sana mzee wangu, na kina fence kabisa. Yani kwamba hicho kiwanja kina fence kabisa. Nasema hivi, marufuku wauza maua kupanga maua pale mbele, wakiacha kionekane. My father is a hero. Diamond Platnumz ndiye ndo shujaa. Hero ni shujaa ya. Anasema Diamond Platnumz baba yake ndiyo shujaa. Nimeona comments tofauti tofauti, watu tofauti tofauti wanacheka tu, ila wengi wanacheka in good way, hawa criticize. Watu wanasema ila mtoto wa Lukuga una sifa sana. Sijaona comment ya Diamond Platnumz, lakini najua itakuwepo somewhere somehow. Anyways, hii ni taarifa kutoka kwa Baba Levo. Inaweza ikawa na ukweli wowote kwa sababu Baba Levo ni mtu wa karibu wa Diamond Platnumz, lakini pia inaweza isiwe na ukweli wowote, ila anachangamsha genge. All in all, kuamini ni swala lako. So uliona lolote, you know where to drop your comments. So drop it and drop it now.